Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV Masakiri, tuko hadhir kwa mara nyingine tena. Hapa ni panaitwa Kidongo Cheusi hapa katika kata hii ya Kalamba wilayani Kondoa, mashallah. Ikiwa leo ni aljuma ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, nikiwa hapa katika Kidongo Cheusi nikiwa na ndugu yangu hapa Ustadhi Juma Ramadhan almaarufu Mwarabu, sio mchezo, mwamba yuko hapa kutoka Kondoa mjini. Leo ndio alikuwa khatibu hapa, lakini hapa kuliani kwangu na wazee wangu wa mji. Wazee wangu kwanza kabla sijafika kwenu nizungumza na Alhabibi kidogo hapa. Sheikh Juma, leo katika mambo ambayo umezungumza kuhusiana kwa hutuba nzima imewajenga sasa Waislamu kwamba Ramadhani inaondoka. Yale matendo ya Ramadhani maana yake yanatakiwa yaendelee katika miezi mingine. Kuna watu ambao wamejipanga kuhakikisha kwamba Ramadhani inavyoisha tu mwendo ni ule ule tulivyokuwa katika miezi mingine, kama tulikuwa hatuswali tena. Lipi la kuzungumza katika hii idara?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ni usie nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu ndugu watazamaji na wale mnaonisikiliza. Kabla ya Ramadhan kwanza huwa kuna tabia jamii zimerithi, na hasatan hata Waislamu pia tabia hizi wamezirithi. Baadhi ya mikoa na miji utasikia kuna vunja jungu. Ni kitu ambacho ni kibaya sana, ni maasi yanafanyika makubwa ya kutaka kukaribisha mwezi wa Ramadhani.
Subhanallah.
Maana yake ni watu wanataka kumalizana na kumuasi Allah kisha waingie katika kheri, wanajipa likizo.
Yaani wanajipa likizo manake. Subhanallah.
Uislamu mambo hayo umekataza. Uislamu mambo hayo umekataza, na yule atakayefanya mambo hayo atakwenda kukutana na adhabu kali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar.
Lakini pia na wale ambao wenye tabia za kustopu baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika katika toa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, haya si katika mafundisho ya Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuumba sisi tayari ametuwekea malengo. Sisi tunachotakiwa ni kudumu na Allah lailan wa nahara. Tunatakiwa kudumu na ibada za Allah pamoja na yale mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi. Hivyo ndio Uislamu. Maisha tulioishi ndani ya Ramadhani ndio maisha ya Kiislamu na ndio maisha tunayotakiwa kuishi hata baada ya Ramadhani.
Umezungumza hapa katika vitu ambavyo ulivyovisema kwamba watu ama hasa Waislamu pindi inapodhihiri Ramadhan mwishoni wa Shaaban, kama ulivyosema kuna watu ambao wamejiwekea mikakati ya kusema kwamba tunamalizia malizia yale tulikuwa tukifanya. Yaani Ramadhani kija, yani Ramadhani inatubana, hatuko uhuru. Kama tunaona baadhi ya wengine ambao walikuwa wakiishi bila ndoa, manake wamepeana likizo.
Allah.
Bwana wewe nenda bwana, usione Ramadhani naingia hii. Lipi la kuzungumza katika idara hii hasa Ramadhani? Tumesikia hapa Ramadhani mtu mwenye kufunga sawa sawa anasamehewa madhambi yake. Vipi yule mtu ambaye Ramadhani imediriki kwake yeye na akapata fursa ya kufunga moja mpaka mwisho, alafu Ramadhani inamalizika anarudi kwenye ile ile system yake? Unamzungumziaje mtu huyu?
Mtu huyu atakuwa ni katika watu wenye hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar.
Hapa ni mtu tayari ameishaoga, ameisha takasika, ameisha toharika.
Allahu Akbar.
Lengo la Ramadhani ni kututakasa na kutusafisha. Sasa imagine wewe umejisafisha, umeoga, alafu unakwenda kudumbukia katika shimo la maji taka au kinyesi cha mwanadamu. Ndo huyu mtu ambaye kabla ya Ramadhan tayari aliishaagana na maasi, na umuombe Allah uagane nayo moja kwa moja, usirudi tena kwenye kumwasi Allah. Kama ulikuwa na kimada uachane nacho, urudi kwa Allah, umuombe Allah, umuoe, utubie kwa Allah ili ukamuoe. Na si Ramadhani ikimalizika urudi tena mwanze kupikiana vyakula, mwanze kusaidiana baadhi ya mambo. Uislamu umekataza.
Bwana wapenzi watazamaji, tumesema tuko Kidongo Cheusi katika kata ya Kalamba hapa wilayani Kondoa. Nikushukuru sana kwa maneno mazuri ambayo leo vijana wanatazama. Leo wanatazama nasaha yako hii na hasa wanaitazama kweli kweli, kuhakikisha kwamba yale uliyozungumza, mtu alikuwa sasa Ramadhani ni mahala pa kujisafisha, mtu amejisafisha. Mpenzi mtazamaji, Kijana mwenzangu, mahala popote ulipo, na hasa Muislamu, licha kuwa ni kijana tu, hata watu wenye umri wao Sheikh wanafanya madudu haya.
Allahu akbar.
Wanafanya madudu haya. Sasa ndugu yangu Muislamu, Ramadhani imekuja mahala pa kukutakatisha ukawa msafi, kwa nini urudi katika maji taka tena?
Mimi naitwa Ali bin Athmani Wadibu.
Tumesikiliza hutuba hapa na nasa ambayo imetolewa na Sheikh Juma. Swali langu bado liko pale pale kwamba miaka hii tulionayo, wakati wetu sisi vijana, rika letu sisi, je, funga yetu sisi ya miaka hii ama karne yetu sisi tulionayo, je, miaka ile ulivyokuwa kijana Ramadhani ilikuwa namna gani? Ama haya yenye kutokeza kwa wakati huu, je, yalikuwepo?
Ramadhani yetu sisi kule nyuma ilikuwa miaka hiyo ni Ramadhani ambayo ilikuwa na mshikamano mkubwa sana.
Ndio, miaka hiyo. Allahu Akbar.
Sisi tulikuwa tunafuturu kwa pamoja, kuanzia sehemu iko ingine inaitwa Urimbwi, Kidongo Cheusi hii na Sega, sehemu ya Sega.
Kwa pamoja.
Tunafuturu kwa pamoja, tunaswali kwa pamoja, tunaswali na tarawih. Lau ilikuwa ya kubabaisha babaisha, tuliosomi ulikuwa haupo, lakini ilikuwa na raha sana kuliko mimi.
Ilikuwa na raha sana.
Jingine nimefurahi sana, kwanza hutuba imenifurahisha sana binafsi, hutuba imenifurahisha sana, wadhi wako wewe ukawa umenifurahisha sana, na kwamba umetukataza mambo mengi, na zidi yenu kutuombea dua tuendelee sisi na haya, na nyinyi Mwenyezi Mungu awalipe badala dunia wala akhera.
Naam, naam, naam. Ndio. Allahu Akbar. Nini la kuambia sasa wapenzi watazamaji ambao wanakuona na hasa wale wazao wa Kidongo Cheusi mahala popote walipo, kwamba leo Babu Salamu iko katika mji wa Kidongo Cheusi. Ramadhani hii inamalizika. Lipi la kuambia?
Mimi nawaambia tubadilike, tubadilike sana, tuendelee na kumcha Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tubadilike. Allah. Sallallahu.
Tuachane na mambo mengine, fitina, na kuendelea na mambo mengine. Tudumu sana na ibada inshallah.
Allah. Niko na imamu hapa, walau nakushukuru sana mzee wangu na Mungu akubarikie sana.
Barakallah.
Ni maneno mazuri haya kutoka kwa wazee wangu hapa na Kidongo Cheusi hichi. Tunasema kwamba ni fadhila hizi. Wazee wangu wanasema miaka ile waliokuwa nayo wao wakati ujana wao hailingani na karne tulionayo sisi. Ujana wetu sisi, maana yake mambo yamekuwa ni mengi sana. Wasomi wamekuwa ni wengi sana, lakini watu hakuna watu kufanya ibada. Allahu Akbar. Sheikh wangu, naomba jitambulishe kwanza majina yako.
Mimi kwa jina naitwa Juma Omari Hoti ambaye ni imamu katika msikiti Masjidi Nuru ya Kidongo Cheusi.
Hapa maana yake tulipo.
Na
Lipi la kuzungumza katika aleki hii?
unajua ni kweli Ramadhani imekuja kuja kutuosha sisi ambao kama Waislamu tutoke pale ambapo mahali pasipostahili tuelekee mahali panapostahili. Kwa hiyo mi wito wangu kwa vijana, wazee, ina maana kule tulikotoka, kwa hiyo tupasahau. Kwa hiyo tuendeleze haya ambayo tulikuwa tukifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tuzidi kuendeleza, tusirudi tena yale ambayo yaliyokuwa ya nyuma. Kwa hiyo mimi ndio wito wangu huu inshallah.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Tumesema hapa tuko Kidongo Cheusi katika wilaya ya Kondoa. Mashallah, maneno mazuri kutoka kwa wazee wangu hapa mashallah. Nikimalizia katika nukta mada ambayo iko hapa kwamba Ramadhani inaondoka. Je, Ramadhani imetubadilisha kitu gani? Na wengi wenye kuzungumza watu wa kubadilika ni hasa sisi vijana. Sisi vijana ndio tunazungumza sana. Je, Ramadhani tulikuwa wingi msikitini. Je, Ramadhani ikiondoka tutaendelea kufanya ibada? Niko na kijana hapa. Alhabibi, naomba usogee kwanza mbele. Sisi ndio tunazungumza hapa. Tunaambia bwana sisi vijana kwamba Ramadhani ikija mnakuwa wingi sana msikitini, mnakuwa na nidhamu. Ramadhani ikiondoka hamuonekani tena msikitini. Naomba kwanza ujitambulishe majina yako.
Kwa jina anaitwa Kasim Duma.
Kasim Duma. Lipi la kuzungumza Alhabibi katika jambo hili ambalo tulivyogusiwa leo katika hotuba?
Kwa kweli hutuba imetugusa walilahi alhamdu, na tumefurahi ujio wenu na imekuwa ni kheri na tumepata ibra kubwa. Lakini pia nikakumbuka mwanamke mmoja katika Banu Israil ambaye alikuwa yeye anafuma kitambaa chake kutoka swabaha mpaka masaa, lakini akikitengeneza vizuri kile kitambaa chake kifika jioni anakifumua chote. Sasa Allah tabaraka wa taala Akatuambia sisi tusiwe kama mwanamke yule, akatuambia wala takunu kallati nakadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, msiwe kama mwanamke yule wa Banu Israili ambaye alikuwa anakitengeneza kitambaa chake vizuri, amekifuma vyema, halafu tena ikifika jioni anakifumua fumua. Na sisi pia kwa hutuba tuliojifunza, kama tumefanya vizuri katika Ramadhani na Ramadhani inaisha kama hivyo, tupo katika kumi la mwisho hili, basi tujitahidi tuyalinde matendo yetu, tusije tukayafumua fumua matendo yetu kama alivyofumua fumua yule mwanamke wa Banu Israili kitambaa chake kile, mimbadi kuwatin ankatha. Naam.
Vijana wanakuangalia na watazamaji vile vile wanaendelea kupata faida kutoka kwako. Ni moja katika vijana ambao mko hapa katika kijiji hichi cha Kidongo Cheusi. Lipi la kuambia hasa kwenye nasa ya kuwapelekea vijana? Lipi la kuambia baada ya maisha ya Ramadhani?
Mimi nawaambia vijana kama walivyojitokeza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakawa wanamwabudu Mola wao, wasiache kumwabudu Mola wao mpaka wakutane na kifo, kwa sababu kumwabudu Allah tabaraka wa taala min almahdi ila lahadi, ni toka tukiwa wadogo katika ulezi mpaka kuingia katika mwanandani. Na hasa hasa vijana ndo ambao wana nguvu. Kijana kwa nguvu yake anaweza akamwabudu Allah tabaraka wa taala vizuri kabisa, tofauti na mzee hali yake ile, anaweza akawa ni dhoful hali na akawa anashindwa hata kutulizana katika nini, katika sehemu zile ambazo tunaambiwa tutulizane zile. Kwa hiyo vijana nawaambia wasiache kufanya ibada, waendelee kufanya ibada, na kwa hali hiyo basi na ambao watawazaa hao vijana nao watakuja kufanya ibada inshallah.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Hapa ndipo tutakapokuwa nimefikia tamati baada ya kusikia mambo mazuri kutoka katika kijiji hichi cha Kidongo Cheusi, nikiwa na walimu wangu na wazee wangu hapa, nikiwa amemalizia ndugu yangu kijana mwenzangu Alhabibi Abu Said Qasim Duma, kama tulivyomsikia hapa. Ni maneno mazuri ambayo mimi na wewe tunataka sana kuigwa. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.